Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kiswahili TV kutoka hapa Arusha AR, makao makuu ya hip hop, na ripoti live kabisa taarifa hii kuhusiana na mambo ya ubondia, mambo ya kuingia ulingoni na kuzichapa ndondi live bila chenga kabisa, mkiwa mmekula zenu vibukta bila shida yoyote kabisa. Ni moja kati ya mchezo ambao ni hatari zaidi duniani, lakini ukiwa unaweza au ukiwa unajua kuzipiga zile KO, zile knockout, basi unakuwa ni mtu fulani poa, utaingiza mkwanja wako. Kama hapa Tanzania tuna kijana kutoka Tanga anayewakilisha, anaitwa Hassani Mwakinyo. Of course anakipiga zaidi na kuna kina Dullah Mbabe, umeona, and stuff like that. So get to know right now bwana, ambacho unatakiwa ukifahamu pia kuhusiana na taarifa hii ni kutoka kwa Anthony Joshua. Huyu ni moja kati ya bondia ambaye pia ametengeneza kiasi cha shilingi milioni 50 za Kimarekani ambazo kizi chenchi chenchi sasa kwa pesa zetu za Kitanzania inakuja kama Tanzania shilingi bilioni 127.3, na hii ni ndani tu ya muda usiopungua dakika 6. Dakika 6 tu mtu ameshatengeneza bilioni 127.3. Na hii ni baada tu ya kumtwanga KO wanavyoita wao au knockout bondia Francis Ngannou kwenye raundi ya pili tu. Pambano hili lilikuwa na jumla au takriban ya raundi 10 ambao pia zilikuwa zimewekwa ili pambano hili likamilike, lakini Anthony Joshua ameweza kumkarisha mapema sana ndani ya raundi ya pili huyu moja kati ya bondia mwenzake. Raundi ya pili tu tayari akawa ameshakarishwa chini, na pambano hilo ambalo limefanyika alfajili ya leo mjini Riyadh, Saudi Arabia, huko kwa Waarabu. So mabondia wawili hawa wenye asili ya Kiafrika wamekutana na kuzichapa live bila chenga, lakini dakika ya 6 tu ndugu yetu akawa amedondoshwa chini Francis Ngannou, na akawa hana chake tena kwenye uringo wa huko mjini Riyadh, Saudi Arabia. Kwa hiyo Anthony Joshua amejizolea kitita chake cha bilioni 127.3 kwa dakika 6. Unadhani kwa bondia gani hapa Tanzania yeye anaweza akasimama akampiga bondia yoyote kwa knockout mapema sana akamchomoa? Komenti yako hapo chini itahusika, mimi nitakuja kupita nao na kusoma nayo hapa ndani ya Kiswahili TV. Siku zote sisi tunakusii endelea kuwa mwanafamilia na sisi kwa kusubscribe YouTube channel hii na uwe wa kwanza. Lakini pia kama unatamani kuendelea kufanya kazi na sisi au kuwa karibu na sisi, basi sio mbaya ukiendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online, kwenye mtandao wa Instagram, kwenye mtandao wa TikTok, kwenye mtandao wa Facebook. Lakini kama unataka kuendelea kutangaza biashara na sisi, basi kupitia namba za simu 0621339793 ndo sehemu pekee ambayo sisi utatupigia simu na biashara yako tutakutangazia. Ni matumaini yetu biashara yako lazima iende mjini. Wananiita Mr. Code 133 Morning Sheriff. This is Kiswahili TV.